Di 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 da, hamadi da di. Di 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 da.
Kwani huku unanipeleka wapi?
Wewe twende.
Hapana, ungeniambia tu, maana toka mmenitoa gerezani kule usiku mpaka muda huu sijui naelekea wapi.
Ukifika utajua unapoenda.
Kitana mama oh kitana. Kitana eh kitana. Kitana mama oh kitana. Kitana oh kitana. Kitana mama oh kitana. Kitana eh kitana. Kitana mama oh kitana. Ngalewa mama ye ngalewa wo ngalewa. Ngalewa mama wo ngalewa. Ngalewa ngalewa mama ye.
Ninaijua shida yako, mtabiri mkuu wa himaya iliyojaa unafiki na usaliti. Kuna njia moja tu ya kufanya mzimu wa Kopaku upumzike milele. Damu lazima imwagike kama ambavyo damu ya Kopaku ilivyomwagika.
Hila mahila hila mahila mashiba. Hila mahila mahila hila mahila mashiba.
Shiva mama oh.
Ahena mantare.
Mama mama.
Ahena.
Haiwezekani mfungwa aondoke ndani ya gereza ili hali walinzi mlikuwepo pale. Himaya hii imeanza kuwa na ulinzi legelege sana. Faru, umeanza kuonyesha udhaifu kwenye kazi yako.
Samahani sana mtukufu chifu.
Kwa taarifa ulionipa, wale walinzi wa gereza wamejeruhiwa vibaya sana na mtu asiyejulikana na akatoroka na mfungwa. Inawezekanaje hilo? Na mpaka sasa bado hamjamkamata huyo mtu na yule binti. Sasa natoa maagizo, hakuna mtu kulala wala kupumzika mpaka huyo binti apatikane. Mantara yote ipekuliwe ndani na nje, hata sehemu isiyoonekana itapekuliwa.
Sawa chifu, tumekuelewa.
Ahena mantare. Ahena mantare. Ahena mantare. Ahena mantare. Ahena mantare.
Vipi ndugu yangu, mbona umenipigia simu umeniambia kuna dharura? Kuna tatizo gani?
Yaani hapa tatizo kubwa lilo kawepo. Unavyokaona mke wangu yupo ndani mwana daktari. Ni daktari anakasema mke wangu muda wote naondoka. Muda wote naenda kwa baba Mungu tunampoteza. Ila anasema matibabu yanawezekana kama nikiwa na 200,000. Sasa mimi 200,000 naitoa wapi ndugu yangu?
Sasa Chadi, unahangaika na pesa ndogo namna hiyo wakati kuna njia rahisi ya kupata pesa?
Njia gani pesa nikifanya hata sasa hivi nikaifanya mimi?
Marafiki, angalieni hii kwanza. Mwaka mzima nilikuwa napoteza pesa mpaka nilipoanza kupata faida kama Jamson, trader mtaalamu aliyebuni software ya AI ambayo inatabiri mwelekeo wa soko la forex. Jamson alinipa nafasi nijaribu programu yake, na bila kutarajia nikaanza kupata faida nzuri mfululizo. Sasa ngoja nionyeshe jinsi inavyofanya kazi. Ninafanya trade ya euro kwenda USD sasa hivi. Kwa kuwa software inaonyesha up, ninaweka up kwa shilingi 52,000.
Boom! Trade ya kwanza faida 100,000. Twende nyingine tena. Njia ile ile, Euro kwa USD inaonyesha up. Safari hii ninaingia na 194,000. Tuone. Win nyingine 363,000 ndani ya dakika chache. Usahihi wa hali ya juu. Ndani ya dakika chache 396,990 tayari zimewithdrawiwa. Marafiki, ngoja niwaelekeze jinsi ya kupata software kwa njia rahisi kabisa. Kwa ajili ya subscribers wangu pekee, Jamison anashare software yake hii bure kabisa kwa muda mfupi sana. Bonyeza linki iliyo kwenye description kujiunga na Telegram channel ya Jamison. Bonyeza start, mtumie ujumbe kisha fuata maelekezo ili uweze kupata software. Usipoteze nafasi hii. Kama linki kwenye description haifunguki, tafadhali install VPN yoyote bure, kisha chagua nchi ambayo Telegram inapatikana, mfano Nigeria. Baada ya kuconnect, jaribu tena kufungua linki, lazima itafanya kazi. Hivyo bonyeza linki, mtumie Jamison ujumbe na kisha pata software yako kabla muda hujaisha.
Danjabela, na kuona unaendelea kuhudumia maiti yako inayosubiri kufa.
Unasemaje?
Dada, hebu acha kuwa kama mpumbafu. Eh? Huyu ni mwanaume gani? Huyu ni mwanaume kweli? Mwanaume ambaye amelala siku zote, haujui hata ataamka lini. Ila wewe bado umeendelea kumng'ang'ania. Kwani anakupa nini akiwa kwenye hiyo hali? Au unapenda eh? Unafurahia?
Nakuomba sasa hivi uondoke.
Hebu tafuta mwanaume mwingine akutimizie matatizo yako yote. La sivyo, maisha yako yote utaendelea kuhangaika na huyo mwanaume.
Wadeka, nakuheshimu sana. Naomba uondoke. Naomba uondoke kabla sijanyanyuka hapa. Na usije ukakanyaga tena nyumbani kwangu.
Haya we, haya we, haya we, haya we, unizema we mama, haya we, haya we, haya we.
Samahani sana Malkia mdogo, nisamehe kwa kukusumbua, lakini kuna jambo kubwa limetokea. Kitana ametoroshwa gerezani.
Unasemaje? Hili linawezekanaje wakati walinzi usiku kucha walikuwa makini kumlinda?
Kwa ripoti nilizopata jana usiku, kulikuwa na mapigano makali baina ya walinzi na watu wasiojulikana. Wamefanikiwa kupenya na kuondoka naye.
Sasa kuna taarifa yoyote ya mahali alikopelekwa?
Hakuna anaweza kueleza, lakini mtukufu chifu tayari ameshatoa amri ya msako mkali. Kitana anatafutwa ndani ya himaya ya Mantare na maeneo ya jirani.
Vizuri, asante kwa taarifa hii muhimu. Endelea kunijulisha mara tu taarifa mpya zitakapojitokeza.
Sawa, nimekuelewa malkia wangu.
Manyakenda, hii ni siri ya ndani sana. Ni siri iliyopo ndani ya moyo wangu na ndani ya familia yangu mimi na mke wangu. Najua ni jambo gumu, lakini sina budi kukueleza. Rafiki yangu, tangu nitoke kuumwa nimekumbwa na tatizo kubwa zaidi hata lile la kwanza. Huwezi amini Manyakenda, sasa hivi shujaa wangu hawezi tena kupigana vita.
Shujaa? Una maana gani Nombo? Na shujaa ni nani?
Siwezi tena kushiriki tendo la ndoa na mke wangu.
We. Ah?
Ndiyo, ni hivyo. Naomba unisaidie rafiki yangu, nipate tiba juu ya tatizo hili. Mke wangu amekuwa akinisumbua kila uchwao. Nakosa amani. Nimekuwa nikimdanganya hapa na pale kwamba mimi sasa hivi nimebakisha uwezo tu wa kutafuta chakula, kuwa bado sijapona vizuri, lakini kiukweli ndani ya moyo wangu sina amani kabisa. Naomba unisaidie.
Pole sana rafiki yangu kwa swala hili, sio swala dogo. Yaani kwa mwanaume ikifikia hali hiyo, ni tatizo kubwa. Kwa hiyo mimi hili tatizo kwa vile umeniletea mimi, acha nilivae kama tatizo langu. Nitahakikisha na kutafutia dawa mpaka swala lako likae sawa. Shujaa wako atarudi tena vitani. Unajua mimi katika himaya yote hamna kitu ambacho kinaweza kikanishinda nikiamua. Na nitapambana kila kona, nitapita kila himaya na himaya. Nitahakikisha rafiki yangu unapona. Hili swala kubwa ujue.
Matumaini yangu kwa sasa yamebakia kwako. Sina tumaini jingine. Na jambo hili naomba usimwambie mtu yoyote. Unajua siri ya mtungi ajuae kata. Kwa hiyo naomba tuwe sehemu ya kata. Usigawe siri hii.
Nimwambie nani tena katika himaya hii? Mimi sina rafiki yoyote katika himaya. Nani sasa eti niende nikaanze kumwambia swala kama hili? Na umejua kabisa huyu Manyakenda ni mwanaume mwenzangu, lazima nimfikishie taifa. Angalia. Ila hapa Kolomelo huyu. Siwezi nikamwambia mtu yoyote. Siwezi nimwambie nani. Na pale nyumbani mimi naishi na Maginga. Na Maginga naanzaje kumwambia mimi jamani swala kama hili? Yule akilewa tu anayatupa. Na mimi sipendi maswala ya watu kuanza kutangaza tangaza maswala ya watu, sipendi. Na ndio maana hata siri zangu mimi naogopa kumwambia yule. Na ili swala sasa ulivyoniambia mimi, nikuhakikishie tu, hata nikiwa naenda kutafuta dawa nikikutana na watu akiniuliza ili swala nalivaa kama mimi, taambia tatizo hili la kwangu, mimi ndo nina shida. Siwezi kukutaja rafiki yangu, kwa sababu nikikutaja tu fezea katika himaya. Afadhali nizalilike mimi, sio wewe rafiki yangu Nombo. Na hakuna mtu aliyetusikia hapa. Acha nikapambane, sawa?
Sawa sawa.
Ahena Mantale, Mama Nzula.
Na kwako pia binti yangu. Karibu.
Nahisi mlinzi mkuu wa himaya anahusika na kupotea kwa Kitana. Haiwezekani. Yeye ndiye mwenye majukumu ya kulinda himaya dhidi ya uhalifu, lakini hajali chochote kinachotokea.
Zengeni, sio vizuri kusema jambo bila ushahidi. Nakumbuka Faru ni mlinzi mkuu wa himaya hii. Haya mashtaka unayompatia ni makubwa sana kwake. Na hata kama chifu akija kusikia hili, hatofurahishwa nalo.
Mama Nzula, ngoja nifanye uchunguzi. Kuna mambo mengi yanaendelea katika himaya. Chifu hajui chochote kile. Lazima nifanye kila kitu kwa ajili ya baba yangu. Siwezi kukubali himaya iliyojengwa na mababu zangu kwa muda mrefu ianguke kirahisi.
Fanya yote unayoyaweza mwanangu, lakini kuwa makini. Sijui unanielewa? Mimi ni mama yako na nakupenda sana. Sihitaji jambo lolote baya likukute. Na endapo ukipata taarifa yoyote, naomba unijuze mara moja. Na hata mimi kwa upande wangu nitafanya uchunguzi wangu.
Mama Kitana, endeleeni kumficha mhalifu. Ikija kugundulika mnahusika kwa namna yoyote ile, kifo kitakuwa juu yenu.
Tangu mumchukue Kitana sijamuona mimi binti yangu. Amepotea kwenye mikono yenu, lakini bado mnanishtumu mimi kuhusika. Mbona mnatuonea kiasi hiki? Tumewakosea nini sisi?
Himaya haina usalama kabisa. Tazama vifo vinavyotokea. Ni mambo ya uzembe. Ni ajabu namna walinzi wanavyodharauliwa. Muuaji anaweza kutoroka mikononi mwao. Inawezekanaje?
Ndio maana nafikiri ni bora kuhama ndani ya Mantare, kwa sababu usalama umepotea kabisa. Unaweza ukalala ukiwa mzima na ukaamka mtu amekufa. Chifu yuko ni kama mtu wa nje, anaonekana haoni yanayoendelea.
Chifu anajua kila kitu na anatumia muda mwingi kutatua matatizo yenu. Nyinyi wana wa himaya msiokuwa na fadhila, badala mshukuru mnatoa lawama. Hivi mnajua chifu amefanya nini?
Hapana. Una habari gani wewe? Tueleze.
Sasa tulieni niwaambie. Nyinyi mnafikiri Kitana ametoroka? Hapana, yupo mikononi mwa walinzi na amehamishwa gereza kwa siri. Chifu anataka watu waamini hivyo, ila ukweli sisi wachache ndio tunaujua.
Wewe ni muongo. Sisi tunasikia Kitana ametoroka na hajakamatwa. Walinzi bado wanamtafuta.
Walinzi wamepita nyumbani kwetu muda si mrefu wakikagua. Wewe utakuja kusutwa kwa uongo na umbea wako.
Malkia mdogo, Chaba amemfikishia Zemina mzigo uliotumwa na Mwanamantare Zumo. Lakini pia nimesikia mazungumzo yao. Zemina amemuonyesha wazi kuwa moyo wake upo kwa Zumo.
Hilo jambo silipendi hata kidogo. Lakini uhusiano huu unaweza kuwa na manufaa makubwa sana kwangu.
Nifanye nini sasa malkia wangu?
Endelea kufuatilia kwa karibu kila kinachomhusu Zemina na Zumo. Usipuuze. Pia ujio wa Chaba kwenye penzi la wawili hawa, ndani yake kuna siri kubwa kuninufaisha. Sasa kuna kazi nyingine. Nenda kwa muone Falua Zamba. Kila ninachokwambia hakipaswi kusikika kwenye masikio ya mtu mwingine zaidi yake.
Mtukufu, agizo lako nishaikamilisha.
Kitana mama, oh kitana, kitana, eh, kitana, Kitana.
Na ndio maana anasema Jamison anatoa software yake ya forex bure kabisa kwa muda mfupi tu. Usipoteze nafasi hii kama unataka kuanza kupata kipato kupitia trading. Bonyeza linki iliyo kwenye description au comment iliyopigwa pin, kisha fuata maelekezo ya Jamison kupata software yako bure kabisa.